Katika kanisa la AIC Bariadi tumehitimisha ibada ya leo, na hapa nimepata fursa ya kuzungumza na mama mchungaji Busanji TV mara baada ya kufika katika ibada hii, na huyu ni mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Unaitwa nani?
Naitwa Florence Makoe.
Anaitwa Florence Makoye. Mama mchungaji nani?
Mama mchungaji Abel Luchagula.
Ndio, ibada ya leo kwako umeipokeaje pengine?
Ibada ya leo imenibariki sana, ni ibada nzuri. Imenipa mtazamo na kunitazamisha kwa mambo ambayo yamepita nyuma, lakini kwamba nisifurahie tu kuona kwamba nimevuka mwaka, nimeenda mwaka mwingine na kuongeza miaka, lakini kumbe nitafakari namna gani huku nyuma nilikotoka, nina mafanikio yapi, ninaingiaje, na lakini pia kuomba kibali mbele za Mungu na kuwatakia heri wengine ili mwaka uwe wa neema kwao.
Yes. Ndio. Asante sana. Huyo ni mama mchungaji Abel Luchagula kutoka hapa AIC Bariadi. Helen Jackson ni muumini. Sasa miaka mingapi unaabudu katika kanisa la AIC Bariadi?
Nina miaka 6 sasa, naenda ya saba.
Miaka 6. Na miaka yako ya Ukristo ni miaka mingapi?
Nina miaka mingi sana tangu nikiwa nimezaliwa, nilipozaliwa ndani ya familia ya Kikristo mpaka leo.
Asante sana. Ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mkoa wa Shinyanga.
Shinyanga, lakini sasa yuko hapa Bariadi. Na hapa, neno moja kwa watazamaji Busanji TV.
Waendelee kutegemea Mungu.
Yes. Asante sana.
Wanaume.
Huyu ni mama Ikongo, pia ndiye mama wa mjumbe wa sinodi wa hapa AIC Bariadi. Huyu anaitwa Mama Elisha unayemuona anazungumza na simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Pengine kuna watu wanafikiri kuja kusali ni kama vile wanapoteza muda. Kwako wewe unawaambia nini mchana wa leo?
Kuja kusali ni jambo zuri, sio kupoteza muda, bali ni jambo zuri sana, maana hata Biblia inasema msali, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo.
Wengine wanasema mimi siwezi nikaanza kusali kabla sijatajirika. Vipi kwa kauli kama hizo, wewe unasemaje kama mtu ambaye umeziona baraka za Bwana tangu umeanza kusali?
Hiyo mtazamo sio mzuri. Kwa mtegemee Mungu, mali vitu vyote vinatoka kwa Bwana.
Wamtegemee Mungu. Kutoka kwake Mama Elisha Nguta, muumini wa kanisa hili la AIC. Kwa nani?
Nimekuja.
Okay, kitaniwa kwa Lea. Lea una miaka nyingi nyingi yao kasalira.
Haya.
Nyingi. Wa mpango cha Yesu kwanja wa honte kusalira watu chereza kine. Ruchimanire. Ureba wira kine rwa bale kurore ha habuke kibale mu kusalira.
Walemile
Asante sana. Anasema siku zimekaribia, Yesu yuko karibu, ukichelewa utakutilizwa. Kwa hiyo anakutia moyo huyu bibi, wewe ambaye pengine hujataka kumwamini Yesu Kristo, umwamini Yesu Kristo. Na kama vile ambavyo naona sasa, mtazamaji wa Busanji TV, Wakristo mara baada ya ibada wanajadiliana mawili matatu katika kanisa hili la AIC. Nikushukuru sana mtazamaji wa Busanji TV kuwa pamoja nasi kufuatilia chaneli yetu ya Busanji TV ambayo inakuletea mambo mbalimbali yanayomhusu Yesu. Na mtazamaji wa Busanji TV, basi hapa niko na katibu wa vijana, idara ya vijana katika kanisa hili la AIC Bariadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, mtumishi wa Bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Elisha Elkana Nguta. Ndio.
Yes, pengine wewe kama katibu wa vijana idara hapa kanisani, una lipi la kuambia vijana ambao wanakutazama sasa kupitia Busanji TV, wakiwepo pia wa kanisa la Yesu, lakini na vijana wengine mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi?
Jambo nilonalo mimi kama katibu wa vijana Local Church ya Bariadi ni kwamba nataka niwasihi tu vijana, sisi ndio tunazo nguvu, tumtumikie Bwana. Huu ni wakati wa kutumika kwa Bwana. Kwa hiyo nawasihi vijana, tukiwa na nguvu zetu, badala ya kutumika huku nje, nguvu hizo tuzilete kanisani mwa Bwana na tuweze kutumika. Ndio swala zima nilonalo kwa ajili ya kuwasihi vijana wenzangu.
Vijana wengi wanaikimbia kazi ya Bwana, pengine wakiwa wanahitaji Mungu awasaidie katika kazi zao wanamlilia, lakini wakipata wengine ajira tunaona wanapotea kabisa. Hawataki hata kumtolea Bwana, lakini pia hawataki hata kuingia kwenye ibada, wanakwambia tuko busy. Vipi kwa watu kama hawa, unawashauri nini?
Mimi nawashauri wasipotee. Kwa Bwana ndo kuna kila kitu. Mungu anaweza kutupa na anaweza kutuondolea. Tusiamini kwamba tukipokea leo afu tukatoweka kwa Bwana kwamba ndo tayari tushamiliki. Hapana, warudi kwa Bwana, yeye ndo mwenye mali zote. Akirudi kwa Bwana atakuwa amepata manufaa makubwa sana.
Atakuwa amebarikiwa katika kazi zake na atakuwa amebarikiwa katika shughuli zake zote za mikono.
Amen.
Kwa hiyo asitoke kwa Bwana.
Yes. Okay, nikushukuru sana katibu wa vijana, idara ya vijana AIC Bariadi, mkoani Simiyu, Dayosisi ya Shinyanga. Ninaamini wana mipango mikakati mizuri katika mwaka huu. Busanji TV itaendelea kukutaarifu zaidi yale ambayo yatakuwepo katika kanisa hili la AIC Bariadi.
Mimi ni Sharon Bariadi.
Busanji TV sasa imefika katika familia hii ya mama mchungaji Abel Luchagula. Mtazamaji wa Busanji TV, huyu nayemuona amewaka, yani ametokelezea. Kwa kweli ni mama mchungaji. Niwashukuru sana wamama wachungaji ambao mnatazama Busanji TV. Huyu ni mfano wenu kwa kupendeza, kwa kweli yuko vizuri. Busanji TV ilipofika katika mazingira haya iliweza kukutana naye, na hapa ndipo kwake, hapa AIC Bariadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Mama, kwa kweli umewaka. Hebu toa salamu tu kwa watu watano nao wafahamu, wa mama wachungaji na wababa wachungaji.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Tunawaka kwa sababu Yesu anatupendezesha.
Yes.
Mimi niwatakie heri ya mwaka mpya, japo kuwa tumeendelea sana. Mama mchungaji Shaga akiwa huko Shinyanga, lakini mama mchungaji Tungu akiwa Kahama, pia mama mchungaji Kifutumo jirani yangu kabisa Somanda, bila kumsahau mama mchungaji Lumwecha Majaida pamoja na Sima, mama mchungaji wa Sima.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Bwana awabariki.
Nikikupa nafasi mbili za kutoa salamu kwa wamama askofu na wafahamu wawili tu, utapeleka kwa nani?
Wa kwanza nitampelekea salamu mama Askofu Zakayo Bugota,
Shinyanga hiyo. Yes.
lakini wa pili nitampelekea salamu mama Askofu Mkuu Musa Magosela.
Masanja Magosela, safi sana.
Amina sana.
Mwanza hiyo.
Amina.
Na wababa wachungaji watano.
Wababa wachungaji watano, wa kwanza nitampelekea salamu baba mchungaji wangu Abel Luchagula.
Yes. Huyo ndiye mme wake.
Salamu ya kwanza.
Asante.
Yeah. Lakini wa pili nitampelekea salamu mchungaji mwenzangu ambaye nimemwachia kiti mahali tulipokuwa Magesa, mchungaji Magesa. Lakini wa pili mchungaji Aaron Mariuta, na watatu mchungaji Amos Ndaki ambaye alikuwa akiishi mahali hapa.
Yes.
Pia baba mlezi aliyenilea na kunikuza kiroho.
Amen.
Na watano bila kumsahau kijana wangu Ezekiel Tungu, mchungaji akiwa pale Kahama Ihoko.
Asante sana. Hizo ni salamu za heri mwaka 2023 kutoka kwa mama mchungaji wa kanisa la AIC Bariadi mkoani Simiyu, kama ambavyo umeweza kusikia. Kwa kweli tunabarikiwa pamoja na mama mchungaji huyu kutoka hapa kanisa la AIC Bariadi. Mtazamaji.
Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Twasoma dhambi hapana mbinguni kwa Bwana. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Twasoma dhambi hapana mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wako, vinanda vizuri viko na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana.
Vinanda vizuri viko na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana. Siku zote ni mchana, ni nchi ya raha, wala machozi hapana, ni nchi ya raha. Waliokuwa uona uso wa Mwokozi tena, jua jingi hapana, ni nchi ya raha. Waliokuwa uona uso wa Mwokozi tena, jua jingi hapana, ni nchi ya raha. Nyama na vitu vibovu havimo kabisa, kifo nacho na uovu havimo kabisa. Ni watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasiosafiwa wote hawapo kabisa. Ni watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasiosafiwa wote hawapo kabisa. Tuna dhambi pia sote, Mwokozi akafa, kwake tutaoshwa zote, Mwokozi akafa. Kwake